Hali ni tete kunako klabu ya Yanga, kwani mabosi wanakuna kichwa baada ya Waarabu wa RS Berkane ya Morocco ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho msimu huu barani Afrika wa kutuma ofa nono ili kumnyakua striker magoli Bull striker Fiston Mayele ambaye bado wanahitaji huduma yake, huku akiwapa masharti mazito ili kusalia kikosini hako. Berkane inaonolewa na kocha wa zamani wa AS Vita ya DR Congo aliyowahi kuchezea pia Mayele kwenye ambaye katika ligi kuu Tanzania bara ana magoli 14 na asisti 3. Timu hiyo ya RS Berkane inaonolewa na Florent Ibenge inamhitaji striker huyo ili kuimarisha zaidi kikosi chao kwa msimu ujao wa michuano. Chanzo cha kuaminika cha Malecom ndani ya Yanga kimetuhabarisha kwamba Mayele ameuambia uongozi ili aweze kuendelea kubaki Jangwani ni lazima aongezwe mkataba na marupurupu kwenye mshahara wake wa sasa. Mayele kwa sasa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu hiyo ya Jangwani. Mmoja kati ya mtu wa karibu na Mayele anasema ya kwamba ofa ni kweli ipo, ila na sisi tunahitaji kuona ni kwa namna gani makubaliano kati ya klabu ya Yanga, kwani bado wanamhitaji na kwa jinsi alivyoitumikia klabu hii kwa mafanikio makubwa, wameweza kuona kwamba wanahitaji kumbakiza katika klabu hiyo, lakini yeye Mayele ameomba mshahara wake uongezwe na mkataba pia uongezwe ili abaki na mkataba wa miaka miwili, kwani hivi sasa amebakiza mwaka mmoja. Pia anaongeza kusema mchakato wa makubaliano mapya bado haujaanza, tunasubiri mwisho wa msimu tuone hatima ya mchezaji huyu kwamba ataondoka au Yanga watambaki. Chanzo pia kilisema kuna uwezekano mkubwa wa kukubaliana na ofa ya Mayele kutokana na umuhimu wake kwenye kikosi hicho, na ukizingatia pia wanakwenda katika michuano ya kimataifa ya Champions League ya msimu ujao, hivyo wanamhitaji sana Mayele ili kufanikisha kile ambacho wamejiwekea katika malengo ya klabu. Ndani ya misimu minne mfululizo tumevunja timu kwa kusajili tu wachezaji, hilo hatutaki lijirudie msimu huu. Tutafanya kila mbinu kuhakikisha wachezaji muhimu wanabaki na tutaongeza wengine ili kukiboresha kikosi chetu. Hizo ni taarifa ambazo tuzipata kutoka klabu ya Yanga. Hivyo Mayele anatakiwa na RS Berkane, na tunafahamu kwamba Waarabu hawa huwa wanamwaga pesa. Tunaona kwamba jinsi walivyomchukua Clatous Chama na jinsi Miquissone alivyokwenda Ahli. Hivyo Waarabu wakitaka lao basi pesa siyo shida. Na wewe kama mdau wa soka, mdau wa mchezo, unaonaje? Je, ni muda sahihi wa Mayele kuondoka Yanga?